Kwanza kwa nini unataka kujua kama mimba ni yako? Hmm? Unatakiwa kushukuru sana kwa hali uliyokuwa nayo. Kuwa mimba sio ya kwako kwa sababu mke wako akijua sijui itakuwaje.
Nini nikijua? Haya niambie. Ana kasema wewe utaniambia. Haya niambie na kusikiliza babangu.
Mke wangu mimi na Ana.
Kwa nini usiende kurudisha data?
We mzee, bora nilale hapa. Yaani tena kwa heshima zote kabisa. Najua Viola ni mpenzi wako mzee. Kwa hiyo unaweza ukampigia promo ukampigia pande, ila utanisamehe, siwezi kuifanya hiyo kazi.
Imekuja na Alvin mkawa wapenzi, eh? Maana mmeondoka mkawa kama paka na chui. Alafu mmerudi mmekuwa wapenzi. Hmm? Inakuwaje yani? Maana mmoja alikuwa amesafiri, alafu mwingine alikuwa anaumwa. Ni kama bahari na nchi kavu. Hapana. Ni kama ardhi na anga. Yaani kila nikifikiria sielewi.
Hii ni siri. Nikikwambia naomba usimwambie mtu. Ana, najua huwezi kunyamaza, ila ukimwambia mtu sitokusamehe kabisa.
Yaani ulihatarisha kazi yako kwa sababu ya Alvin. Kwa sababu ya mapenzi tu.
Unajua ni kiasi gani nampenda Alvin Ana. Na niliamua kutumia nafasi hiyo ya kumhudumia ili kufuta hisia zangu zote kwake na kuendelea na maisha yangu. Lakini Mungu anajibu usivyotarajia. Wakati namhudumia na kumuonesha upendo wangu kwake, alitambua na hatimaye akafungua moyo wake kwangu.
Na Alvin alikubali kabisa akakae nyumbani kwake.
Alikuwa hana namna, alikuwa anajifanya kama hataki, lakini kimoyomoyo najua alikuwa anashukuru kuwa nimeenda.
Mwenzangu, umenishinda tabia.
Boss lady walking in the room so bold, eyes like fire and a heart of gold. Mashindano ya ofisini, vita vya mwituni. But her crown stays steady, hakuna wa kuichukua. Boss lady, boss lady, shining like the sun. Boss lady, boss lady, ain't scared of no one. Ubinafsi na madaraka, lakini yeye huinuka. Mapenzi moyoni anapenda hata anapochoka. Wanasema maisha ni mchezo wa kisu, lakini yeye anaendeshwa na hisia tu. Moyo wake ni ngome, hawezi kuvunjwa. Anatawala kwa upendo bila kufinyangwa. Jua linapozama bado anang'aa, hakuna giza linaloweza kumzuia.
Madam.
Shining like the sun.
Nafikiri kama project itaanza ndani ya mwezi huu. Mimi naamini kabisa kwa 100% tutakuwa sisi tuko nyuma ya muda.
Najua, lakini ndio muda aliotupatia. Nilikubali kwa sababu tayari tushaanza kufanyia structure yao.
Kufanya structure sio sababu. Kwa sababu nilichokifanya mimi, ubunifu wangu wa kufikiri tu. Kwa sababu nilitakiwa nifanye kama saving ambavyo ilikuwa inahitajika.
Lakini tayari tuna saving yao.
Unajua hatuwezi kuiamini hiyo moja kwa moja. Na hiyo yote ni kwa sababu ya kuepuka kuingia kwenye matatizo kama kwenye mradi wa msiti. Kama kungekuwa hakuna saving ya pili, mambo yangekuwa makubwa sana.
Mr. John hayuko hivyo. Lakini uko sahihi. Ni vizuri apate majibu kutoka kwetu.
Ni kweli anaweza kuwa kuaminika, lakini hatuwezi kujua ni lini pesa inaweza kubadilisha mtu.
Sawa. Unadhani anaweza katufanyia saving kwa haraka zaidi? Najua kuwa anafanya kazi vizuri, lakini hatuwezi kumtumia kwa sababu tayari yuko busy na kazi ya Nice.
Sijui spidi ya Eric, lakini kwa sababu alifanya kazi makao makuu, mimi naamini atakuwa na spidi, lakini sijajua kama inaweza kumfikia spidi ya Ana.
Okay, mimi sitaki kugombana na Nice. Tutaondoka na Eric.
Sawa. Nadhani nitaendelea baada ya saving kurudi.
Sawa.
Okay, nadhani tumemalizana madam.
Nelly.
Kwa kuwa tumepata mradi kwa ajili ya kusherehekea tu, nahitaji tukapate chakula kwa pamoja. Ni ofa yangu Neli.
Nimesikia unaulizia kazi. Hii hapa.
Imekuchukua mwaka mzima mpaka kuileta hapa.
Nilikuwa busy.
Na kweli ulikuwa busy. Maana ukai kabisa mezani kwako wewe.
Nimeleta kazi, mengine hayakuhusu. Kwa sababu najua unamchezea tu. Ameniambia kila kitu. Umeamua kutumia wema wake na kujifanya unampenda. Maskini ya Mungu, eti naye amekuamini.
Ana, mbona upo interested sana na maisha yangu siku hizi, eh? Hukuwahi kuwa hivyo hapo nyuma.
Kwa hiyo unataka kuniambia unampenda kweli?
Nipo naye kwa sababu nampenda. Sikia Ana, najua unapitia wakati mgumu sana kuona maisha yangu yanaendelea kusonga bila wewe. Lakini huo ndo ukweli. Kwa hiyo kubaliana nao na uishi nao, sawa? Unafanya nini wewe?
Nataka nijue kama unipendi kweli.
Boss lady, boss lady, shining like the sun. Boss lady, boss lady, ain't scared of no one. Ubinafsi na
Unafanya nini wewe? Hem, toka.
Umechelewa Alvin. Imekuchukua sekunde 30 kunisukuma. Na isitoshe, umenirudishia kisi. Hiyo inadhihirisha bado una hisia na mimi.
Unajidanganya kabisa Ana. Sikiliza nikwambie kitu. Mwanaume lijali yoyote lazima angereact kama mimi.
Lakini sio kwa mwanaume ambaye yuko kwenye penzi zito sana na mpenzi wake. Tena penzi jipya.
Unaumwa kichwa wewe. Nishaelewa tatizo lako. Wewe ulikuwa unitaki, lakini pia ulikuwa hutaki mtu mwingine anichukue. Hawe karibu kabisa na maisha yangu, yani asogee sogee awe kwenye hiyo nafasi, si ndio? Na unataka kabisa niendelee kukimbizana kimbizana na wewe muda wote ili uendelee kufurahia attention yangu, si ndio?
Hapana, ila nakukumbusha tu moyo wako uko wapi na uache kumdanganya Happy. Ni mtu mzuri, hastahili unachomfanyia.
Ndiyo Happy hastahili. Na sasa namuona kabisa rafiki yake anampenda bwana wake na anamuonea wivu. Nisikilize Ana kwa makini. Sikupendi tena na sikutaki. Elewa hilo tafadhali.
Okay, tutaona.
Niache. Huyu atakuwa na mapepo kabisa, sio bure. Huyu ni ana mapepo. Ana mapepo huyu dada.
Ni kusherehekea tu Neli, na wala hakuna kingine.
Hapana madam, siwezi kufanya kitu kama hicho kwa sababu tayari nipo kwenye mahusiano na italeta picha mbaya kwa mpenzi wangu.
Kwa nini kila wakati tunapozungumza mimi na wewe ni lazima umuingize huyo Viola? Eh? Kwa nini tusiongee pasipo Viola?
Kama sio mambo binafsi, Viola lazima aingie, kwa sababu sitaki kutengeneza kutokuelewana katika mahusiano yetu.
Kwani huyo Viola anakupatia nini haswa Neli? Eh?
Kwa nini unatumia muda mwingi sana kwake?
Kwa sababu anajali kuhusu muda ambao niliotoa hata kwako pia. Lakini mwenzangu kuuthamini, ulisema uko busy, huna muda wa kucheza kombolela na mimi. Nashukuru kwa sababu Viola amesema na muda wa kucheza kombolela na mimi. Uwe na siku njema madam.
Ndio unaondoka nyumbani?
Ndiyo.
Sasa mbona umesimama hapa? Hauondoki? Au kuna mtu unamsubiri?
Ndiyo, namsubiria Alvin.
Hey. Unatoka na Alvin sio? Yaani na Alvin alivyokuwa akikuchukia. Yaani sio mtu wa kuondoka pamoja na wewe kama kumbi kumbi vile. Yaani kwenye akili yangu nikajua tu hapa kuna kitu. Lakini hongera Happy. Hatima yake machozi yako yamejibiwa.
Asante. Mimi mwenyewe siamini kabisa kama kweli imetokea.
Ana anajua kuhusu hili?
Ndiyo, nilimwambia jana na leo tumepiga story sana tu.
Alichukuliaje?
Alishtuka, lakini reaction tu ya kawaida. Ukilinganisha mahusiano yangu mimi na Alvin huko nyuma na ya sasa hivi, kila mtu akisikia kuwa si ni couple lazima ashtuke. Mariam, kwani kuna tatizo?
Hakuna kitu. Nilikuwa tunajaribu kufikiria namna Alvin alivyokuwa anamfukuzia Ana. Nikajua itaita shida kati yenu.
Siko na mawazo finyu namna hiyo. Hainiumizi kama mwanzo Alvin alivyokuwa anampenda Ana, kwa sababu Ana amethibitisha mara nyingi sana kuwa hamtaki. Na sasa anaonekana hana tatizo kabisa na ana furaha kwa ajili yetu.
Kama ni hivyo, basi hongereni sana.
Asante.
Mariam, vipi?
Safi.
Uko poa? Umenisubiri sana au?
Hapana, sio sana. Mariam, uwe na jioni njema.
Haya, na kwenu pia. Mmependeza. Jafu! Kwani ile gumegume langu limeenda wapi tena? Hey, baba ina masikio magumu hili ya labi. Wajafu!
Samani, tulikuwa tunaongea kidogo tu kabla ya kuagana na kuendelea na kazi. Si unajua tena penzi jipya, kila muda mnatamani kuonana. Baby, uwe na kazi njema.
Mariam, kuna fresh niliacha juu ya meza. Ulipokuwa unafanya usafi hujaiona?
Za asubuhi kwanza. Hey, kwani tumeonana? Aya, sijaiona.
Kivipi na niliacha pale juu ya meza jamani?
Sijaiona kweli. Ila kama hauna haraka naweza nikaitafuta kesho.
Sawa, maana na mafaili muhimu sana.
Ah, Ana. Njoo. Unajua la ya umbea ni kupeana eti? Ehe. Nasikia kumbe Alvin na Happy ni wapenzi dada. Upo?
Wewe nani amekwambia?
Happy mwenyewe kaniambia jana wakati muda wa kuondoka. Nashangaa hujatangazia ofisi. Au ulijua hilo?
Kwa sababu aliniambia niweke siri. Lakini nashangaa ni mwenyewe anajitangaza. Yaani nyinyi mnaita mitarumbeta, lakini ndani yapo mengi.
Aliniambia kwa bahati tu. Vipi, uko sawa lakini?
Sipo sawa kuhusu nini?
Kuhusu mahusiano yao.
Kwa nini siwe sawa? Kumbuka mimi ndo nilimkataa Alvin.
Huwezi kunidanganya Ana. Mimi nafahamu kabisa wewe ulianza kubadilisha mawazo juu ya Alvin. Uongo?
Ulinielewa vibaya. Kumbuka mimi nilikwambia mahusiano yashanichosha. Mimi naona ume basi. Katika hili ni sentensi ipi ilibadilisha mawazo yangu kwa Alvin?
Sawa, nilizani unaongea tu.
Sijali Alvin awe na nani. Sijawahi kumpenda hata siku moja na haitoka kutokea.
Basi sawa, mimi ndo nilielewa vibaya.
Sawa. Kesho nitafutie fresh. Ina project muhimu sana.
Haya sawa.
Hello, Mr. John. Nadhani nimekuambia uniwaishie ripoti, lakini imechukua siku 3. Oh, nashukuru. Tuko kwenye peji moja Mr. John. Hiyo inategemea na mwenendo wako Mr. John. Uwe na siku njema.
Faili liko tayari na pia tayari imeshawekwa kwenye mfumo.
Sawa, kaendelee, nitakuita. Unaishi na Viola sasa hivi?